Yaani sasa hivi nikikuwekea Diamondplatnumz hapa, nikikuwekea, sitaki kutaja, nikikuwekea na msanii wa gospel hapa, ukiangalia hivi unasema, tena unaweza kusema gospel ndio, yaani nikwambia nani anaimba gospel hapa, huwezi kutofautisha. Nikikuwekea tu angalie, unakuta msanii mtumishi wa Mungu kana matatu. Unajua wanasingizia vipi? Wanasema kwamba tulichora kabla tujaokoka.
Amina.
Ndio wanasingiziaga hivyo. Lakini wakati wengine tunajua kabisa walianza kuimba akiwa na matatu. Na kuna wengine alikuwa na tattoo moja tu lakini ameongeza. Kaongeza. Akwambia nini? Akwambia mtumishi wa Mungu kupendeza sio dhambi, tunapendeza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Jitahidi mtumishi wa Mungu uwe kama kielelezo. Wewe ambao unanisikiliza uwe kama nini?
Kielelezo.
Kama kielelezo mbele za watu.
Amina.
Biblia inasema kwamba jitahidi kuonekana umekubalika mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Inabidi niongee hichi kitu kidogo. Yaani imefika sehemu unapoenda kwenye maconcert ya kusifu na kuabudu, watumishi wa Mungu kuna vitu vya ajabu. Yaani kuna vitu vya ajabu kweli kweli. Yaani chukulia tu kwamba ile nyimbo ikinyamazishwa, ile nyimbo ambayo watu wanasema wanasifu na kuabudu wanacheza, ikinyamazishwa ile nyimbo, afu nikwambia huyu anacheza nyimbo gani, uweze kuniambia. Yaani tutoe ile sauti, afu tukuonyeshe mtu anavyocheza, utaniambia unacheza nyimbo gani?